Tutakuwa tunajifunza kufahamu pendo la kwanza katika Kristo. Pendo la kwanza katika Kristo. Pendo letu la kwanza kwa Kristo. Understanding the first love for God. Out to God. It is okay. Hallelujah. Weka vizuri, naona kama. Amen. Na tutakuwa tunaangalia vitu kadhaa. Asante. Tutakuwa tunaangalia vitu vya kadhaa kwenye somo hili. Amen. Jambo la kwanza tutakuwa tunafahamu, tunaangalia upendo wa kwanza ni kitu gani. Tutakuwa tunaangalia upendo wa kwanza kwa Mungu ni kitu gani. Lakini namba mbili, tutakuwa tunaangalia sababu za pendo la kwanza kwa Mungu ndani ya mtu ni kitu gani. To understand what is the cause or root for the first love for God. Alafu jambo la tatu tutakuwa tunaangalia vitu gani vinashambulia pendo letu la kwanza kwa Mungu. Vitu gani vinashambulia pendo letu la kwanza kwa Mungu. To understand what attacks the first love for God. Alafu jambo la nne tutakuwa tunaangalia the means to sustain your first love for God. The means to sustain the first love for God. Jambo la kwanza tutakuwa tunaangalia pendo la kwanza kwa Mungu ni kitu gani. Wakati unamwamini Kristo kuna namna ambavyo ulikuwa una feel inside you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho ambacho tunakiita pendo la kwanza. Naomba tuangalie kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. What is the first love for God? Ni kitu gani tunakiita ni upendo wa kwanza kwetu kwa Mungu? Maandiko nasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Naomba hii ukigeukie kule. Screen igeukie kule. Iwageukie watu ile. Amen. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo maneno anenayo yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeacha upendo wa kwanza. Umeacha upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Then cancel anaitoa hapa mstari wa 5. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili ya kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo nami na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo tunaona hapa kuna neno ambalo Mungu alikuwa anazungumza na makanisa saba yaliyokuwa Asia.
Na moja ya kanisa ambalo alikuwa anazungumza nalo ilikuwa ni kanisa la Efeso. Na tunaona kwenye mistari hii Mungu analizungumzia kanisa la Efeso kama kanisa lenye upekee sana. Na moja ya tabia walizokuwa nazo kanisa la Efeso utaziona kwenye mstari wa pili. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako. So hawa watu walikuwa ni so patient, walikuwa na uvumilivu. Anasema na kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Walikuwa na sifa njema za kiroho. Walikuwa ni watu ambao sio wavumilivu kwa mambo maovu. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Anasema tena umewajaribu wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Walikuwa na discernment of the spirit. Walikuwa na uwezo wa kuangalia watu na kuwapima. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuangalia. Kuna watu wanajitokeza wanasema mimi ni apostle, wanasema mimi ni prophet. Kanisa la Efeso lilikuwa na level of spirituality ya discernment, ya kuweza kutambua hawa watu ni wa kweli au hawa watu ni waongo. Wangapi wananielewa ninachoongea? So angalia, Mungu analisifia kanisa la Efeso. Anasema kwa habari hiyo mlikuwa vizuri. Amen. Lakini kwenye mstari wa 3 anasema tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Kwa hiyo utaona kanisa la Efeso lilikuwa patience enough. Walikuwa ni watu wa long suffering. Walikuwa wana uwezo wa kusubiri. Kama Mungu anasema nitakujibu, walikuwa na uwezo wa kusubiri. Sema amen. Sema amen. Lakini kuna kitu ambacho anakuja kukiaddress kwenye mstari wa 4. Anasema lakini pamoja na mambo yote, lakini kuna kitu nimekiona kimepungua. Mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Umeuacha upendo wa nini? Kwa hiyo unaona Mungu anaangalia kanisa la Efeso, anagundua pamoja na tabia zote walizonazo, pamoja na spirit of discernment, pamoja na vitu vyote ambavyo viko ndani yao, anasema lakini kuna tabia naiona iko ndani yako, na hiki kitu kinatia dosari ndani yako. Anasema ninaona upendo wako wa kwanza haupo. Upendo wako wa kwanza haupo. Sasa lazima tufahamu upendo wa kwanza ni upendo gani? Upendo wa kwanza ni kitu gani? Upendo wa kwanza kwa Mungu ni kitu gani? Amen. Naomba uandike. Upendo wa kwanza ni upendo ambao uliupokea wakati unampa Yesu maisha yako. Ni upendo ambao uliupokea na wakati unampa Yesu maisha yako, na ni upendo ambao uliutoa pia kwa Yesu. Kwa sababu tunapozungumzia upendo kwa Mungu ni upendo ambao tunampa na yeye anatupa. Kwa hiyo ni pendo ambalo ulilipokea mara ya kwanza kwa Mungu, uliliona ni la moto, ukalithamini, ukaona Mungu ni kila kitu kwako. Na kuna ule upendo ambao ulimpa Mungu, upendo wa juu ambao ulimpa Mungu wakati umetoka kumwamini, kwa hisia zako, kwa hisia zako, kwa matendo yako, kwa hisia zako na matendo yako na maisha yako yote. Kuna aina ya pendo ambalo ulikuwa unampa Mungu wakati umetoka kuokoka. That love, that feeling. Ni lazima ufahamu kitu kimoja. Mungu naye kuna kitu anakiita ni mapenzi ya kwanza. Wangapi wamewahi, okay, I don't know. Wangapi wameoa hapa katikati yetu? Umeoa, una familia? Okay, God bless you. Ukiangalia kuna mapenzi ambayo unampa mke wako wakati mmetoka kuoa. Kuna yale mapenzi pale kipindi kile Cha mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kuna aina ya mapenzi waga yanakuweko. Hautaki mwenzako awe mbali na wewe. Hautaki mwenzako hata akikukanyaga kidogo unamwambia asante. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa wale ambao wapo kwenye mahusiano, kuna yale mahusiano ambayo the very day amekutongoza, unamuuliza mchana umekula, jioni umekula, umekula nini, umeenda chooni. Yaani kuna maswali yanakuwepo pale. Yale maswali yanaonesha first love, yanaonesha bashasha ulionayo ndani kutokana na penzi ulionalo kwa jirani yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? So lile penzi ndilo penzi ambalo linafanya yani mwenzako akuone kama malaika. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Wakisema hata huyo jamaa ana chongo, unasema ana chongo gani? Ana kisogo, ana kisogo gani? Hata kisogo akionekana. Mapungufu waga yaonekani kwenye kipindi cha pendo la kwanza. Joto lake you can feel it. Unaenda bwenini. Wakati unaenda bwenini unapiga simu toka darasani mpaka unafika room, uongei na mtu, unaongea na mpenzi wako. Ndo natoka darasani, ndo ninaenda room. Unafika room unasema nataka nianze kusoma. Unaanza kusoma, baadaye unasema maliza, unasema nimemaliza kusoma. Every time you are available for your lover. Unakuwa unapatikana kwa ajili ya mpenzi wako. Why? Kwa sababu ya pendo la kwanza. Sema pendo la kwanza. Sema pendo la kwanza. Pendo hili linakuwaga na upofu, hausikii, hauambiwi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ni pendo ambalo hata mtu akisema yule jamaa ni mbaya, uko tayari kugombana na ndugu zako, uko tayari kugombana na rafiki zako. Na in fact chochote atakachokuambia mtu kibaya kuhusu yeye, unaenda kumwambia. Unasikia? So and so anasema we ni mbaya. Kwa nini? Upo kwenye kipindi ambacho kuna pendo la kwanza. Kwenye pendo la kwanza una experience joto la mapenzi. Wangapi wananielewa? Then Mungu anazungumza kwenye mstari wa 4, analiambia kanisa la Efeso, pamoja na neema zote mlizonazo, pamoja na karama na vipawa mlivyo navyo, pamoja na kwamba unaweza kuimba vizuri, it is true that you are singing. Ni kweli unaenda kanisani, ni kweli wewe ni mtu mzuri unatoa, lakini anasema there is something that is missing. Anasema ni upendo wa kwanza. Ni kweli unasema nimeokoka, lakini kuna kitu Mungu akikaa akiangalia kwako anakimisi, anakikosa. Mpenzi wako kuna kitu anakiangalia, anasema no, haukuwa hivi, haukuwa hivi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna mahali na kuna position ambayo Mungu huwa anaitafuta ndani ya moyo wa mtu. Sometimes unaweza ukawa unaimba kabisa, unahubiri, lakini Mungu akiangalia passion ulionayo kwa ajili yake, anagundua ni kweli unapenda kuhubiri, lakini the love for him is not there. Ni kweli unapenda kuimba, lakini mapenzi yako, unajua kuimba ni kitu kingine na kumpenda Mungu ni kitu kingine. Unajua kutoa ni kitu kingine na kumpenda Mungu ni kitu kingine. Utanielewa vizuri. Kuna watu wengi utakuta wanasema tunapenda kuimba, but they don't love God. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna mtu kuna mwenendo anao, alafu ule mwenendo haumfunui Kristo, lakini kila akishika mic akiimba watu wanasema jamaa ana sauti. Kuna wakati akishika mic akahubiri, watu wanasema umetubariki. I say jamaa unajua kupangilia maandiko, lakini upendo ule wa kwanza Mungu akiangalia hauoni. Anasema nilikuwa na mahaba na wewe, kuna wakati nilikuwa kila wakati naongea na wewe. So Mungu anatafuta nini? Ana search for that first love. Na kitu ambacho anachokitaka ni upendo wa kwanza. Yaani Mungu asemi kwamba sasa hivi ndio upendo umebadilika. Yaani Mungu anataka ule upendo ambao ulipokea wakati unaokoka, ndio ule upendo uendelee naye.
Kuangalia ile passion ya ibada uliyokuwa nayo. Kuna wakati wenzako wameenda darasani, unatamani ibada ifike haraka. Kuna wakati umetoka tu darasani, unaingia room, unajifungia mlango, unaanza kuomba dakika 5. Rakatakaba, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Roho Mtakatifu nakupenda, naomba unishike, naomba unitunze. Then sasa hivi you don't care. Then Mungu anakuja anaangalia, anasema mwanangu, si hivi ambavyo tulianza. Kuna mtu ambaye ulikuwa unatamani kila wakati uambie watu habari za Yesu, waambie namna vile alivyo mzuri, but now that love is not there. That Mungu anakuja anasema I'm seeking for it. Na angalia upendo wa kwanza, upendo ambao ulikuwa uambiwi na mtu. Mimi wakati nimeokoka, baba alikuwa hawezi kuniambia chochote. Serious. Baba yangu alikuwa ni mtu anaabudu kwenye dini yake fulani. Alikuwa ananiambia rudi kanisani kwetu, naambia sirudi. Alafu niko standard 7. Naambia sirudi. Ananiambia tena, babangu alikuwa ni mtu anayepiga, yani akikupiga kibao, babangu ana kiganja kimoja kikubwa kweli, akipiga alafu alikuwa anatandika kweli fimbo. So anasema nikirudi unipe jibu, umefanya maamuzi gani? Akirudi namwambia baba, sirudi, mimi nimeamua kukaa huku. Na nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia mzee, kaka zangu wote hawako kama mimi. Mimi nimeokoka, angalia maisha yangu hayafanani nao wote, niache huko nilikoamua kwenda. Wangapi wananielewa? I was ready for anything. Ilikuwa ni upendo wa kwanza, though nilikuwa very young, lakini nilikuwa nina audacity, nilikuwa na ujasiri wa kukiri kuhusu Yesu wherever I am. So kuna mazingira ambayo yana reveal that first love. Ule upendo wako wa kwanza huwaga hujifichi. Kama vile ambavyo ungekuwa na mpenzi wako, kama vile ambavyo ungekuwa na mke wako na mume wako. Na upendo wa Mungu ndivyo ulivyo hivyo hivyo. Wakati fulani unatamani kuwa na muda na fellowship na mume wako, mmekaa chumbani hamtaki mtu. Kuna wakati tukijifungia chumbani na mke wangu, hata mtu akija kugonga namwambia niache, nipo nimetulia na mke wangu, niacheni. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? The same to God. Kuna wakati anatafuta apate muda wa intimacy na wewe. Anatafuta apate muda ambao atakaa na wewe. Ataanza kukwambia habari ya destiny yako. Ataanza kukuambia habari ya anakokupeleka. Ataanza kukuambia namna gani ataisaidia familia yako kupitia wewe. Then akiangalia you are too busy, hana muda na wewe, hakupati. Then anakuambia mwanangu nakupenda, Richard, I love you. Arnold, I love you. And sometimes you don't hear. You don't pick his calls. Kuna wakati anakupigia simu, mwanangu njoo tukae pamoja, hauinui simu yako. Mwanangu njoo tupate muda, haujibu SMS. Anatuma message nyingi, mwanangu nakupenda. Niko busy sasa hivi. Then anakuja kuambia Waefeso, mara nyingi nimetuma message kwenu, sipati reply kama mara ya kwanza. Mara ya kwanza ukiwa kwenye penzi bichi bichi, mtu akikuflash message, amekutumia message, hapo hapo unajibu haraka. Hata kama upo kanisani, nani ni darling, darling niko ibadani, nitakujibu baadaye, naomba nivumilie. Amina. Umetuma. Umeelewa? Upo kwenye praise, wenzako wanaimba, simu iko hapa. Pamoja na step kwamba ni ngumu, simu iko hapa. Akikutumia message unatuma, nisubiri, nipo kwenye praise. The same to God. Anatuma message, apate reply. You are too busy. Hauna muda tena wa kujibu message za Mungu. Hauna tena muda wa kumwambia at this moment twende tukakae wote chumbani, nataka nipate muda na wewe. Ndani Mungu anakuja analiambia kanisa la Efeso, anaambia sikiliza wa Efeso, sio hivi ambavyo tulianza. Tulianza mapenzi yetu yalikuwa ya moto, tulianza mapenzi yetu yalikuwa sio ya kawaida, but now the love is not there.
Sio kama vile ambavyo ulikuwa unanifeel. Sio kama vile ulivyokuwa unaniambia every time nakupenda Yesu. Unatembea nakupenda Yesu. Unaenda kulala, Jesus, I love you. I love you. I'm ready to die for you. I'm ready to die for you. Lakini hayo maneno hayako tena. Yesu, sema chochote unachotaka kwangu, I'm ready to give you. Sasa hivi kuna maeneo Yesu akigusa unamwambia Yesu no, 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 no. Akihitaji muda nao unamwambia hapana. Wangapi wananielewa ninachoongea? So Mungu mara zote anatafuta penzi la kwanza ambalo lilikuwa linatokota, ambalo lilikuwa linawaka. Anaangalia namna unavyoishi sasa hivi. Anaangalia namna unavyofanya mambo yako sasa hivi. Unajali movie kuliko yeye. Anaangalia sasa hivi unamjali boyfriend or girlfriend more than him. Uko tayari kuacha ibada ukaonane na boyfriend. You are ready to do that. Uko tayari kukataa kwenda nyumbani mwa Bwana. I'm too busy. God is calling you. Unaambia I'm too busy. I will check you later. Then Roho Mtakatifu anapiga kelele huku ndani, unamzimisha. Unajisikia maumivu kabisa kabisa, unaenda kuzini kabisa. Roho Mtakatifu anaugua, anasema mwanangu acha, acha. Tena Roho Mtakatifu, tulia, tutaendelea baadaye, ngoja kwanza nipige mchezo hapo. Then anakuja anasema, sikiliza mwanangu, upendo wa kwanza haupo. I don't see that first love, that hot love, I don't see it anymore. Sababu ule upendo uko wapi? Waefeso, upendo uko wapi? Ni kweli mnaimba, lakini sioni muda mnaonipa. Mnaimba kwa sababu mnatakiwa kuimba. Hamuimbi kwa sababu unanipenda. Unajua kuna mtu anaimba kwa sababu anampenda, na kuna mtu anaimba kwa sababu ana sauti. Kwa sababu nisipoenda kwenye praise, apostle atanitafuta. Kwa sababu nisipoenda kwenye praise, mama ataniuliza. Kwa sababu nisipoenda ibadani, pastor atanifuata. Then anauliza, uko wapi? Na lile pendo la kwanza liko wapi? Unanena kwa lugha, ni kweli, imebaki tu raka baba baba shadara baba baba repa. Jamani, kila mtu anene kwa lugha, imebaki hiyo, but no intimacy. Hata baada ya kunena kwa lugha you don't feel. Hata baada ya kunena kwa lugha unarudi kwenye hali ile ile. Umekuwa kama nguruwe unajigaragaza kwenye tope. Anakuuliza, mwanangu, nilikuvalisha vazi leupe, liko wapi? That is a very question that God is asking you in this morning. Kuna vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yako. Kila mmoja alikuwa anasema nataka kuwa kama dada fulani, nataka kuwa kama mtu fulani, nataka kuwa kama mtu fulani. Ule upendo wa kusema mimi nitamtumikia Mungu uko wapi? Uko wapi? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Now anasema lakini nina neno pamoja na sadaka unazotoa. Asante, unatoa mafungu ya 10. Asante. Asante, unaimba praise. Asante. Asante, unahubiri. Asante kwa sababu wewe ni kiongozi wa maombi. Asante. Anasema lakini pamoja na hayo yote umeacha upendo wa kwanza. Unaomba tu ukipewa madhabahuni maiki ndo unaomba. Hauombi ukiwa peke yako. Haukai na mimi peke yangu kule sirini, hatukaagi yote. Umeelewa ninachoongea? Hauniimbiaji tukiwa peke yetu chumbani mimi na wewe. Hauniimbiaji. Unaniimbia kwa sababu umeona watu. Unajidai una upako kwa sababu umeona watu. The only thing that you care is people. Kama hao watu ukiwatoa, upendo wangu mimi na wewe haupo tena. Kama usipopewa mic, hauwezi ukainiimbia tena. Kama isipokuwa kanisani, huwezi ukatoa sadaka tena. Kuna watu hawawezi wakatoa isipokuwa wakija kanisani ndio wanaonekana, yani tuonekane tunatoa. Anasema uko wapi ule upendo? Upendo wa kwanza. Upendo wa nini? Mungu anachotafuta ni upendo wa kwanza, upendo mbichi, upendo ambao unasema siwezi kulala bila wewe. Unaamka saa 9 rakapadoshi, Jesus I love you. Unaamka saa 11, Jesus I love you. Saa 12, Jesus I love you. Saa 7 mchana, Jesus I miss you so much. Here I am. Jioni, Jesus, I love you. At this moment you care much about yourself, not him. Sasa hivi unajijali wewe. Zamani ulikuwa unafunga hata mara 3 kwa wiki peke yako, hakuna anayekulazimisha. Lakini sasa hivi mpaka utangaziwe lazima ufunge. Jamani, maombi ya mfungo, asiweko mtu. Ndio yale maombi wanasema Kristo sasa, okay, now let us fast. Umeelewa ninachoongea? Lakini hakuna mtu amejipangia mwenyewe kwamba Jumatatu ndafunga, Jumatano ndafunga, Ijumaa ndafunga. Sihitaji pastor atangaze maombi, nahitaji kukaa na mpenzi wangu. Yesu, sijala kwa ajili yako. I need you for my destiny. Najua kama nitakuwa engineer, engineer bila wewe it is nothing. Najua kabisa nitakuwa doctor, but doctor without you is nothing. Najua nitakuwa mbunge, lakini mbunge bila wewe ni bure. So angalia vile ambavyo unaenda kwa mpenzi wako. He is seeking for that love. Anatafuta kuona ule upendo wa kwanza. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa nini upendo wa kwanza unakuwa na nguvu kuliko upendo wote? Jambo la kwanza ni kwa sababu ya shauku. Kwa sababu ya shauku. Shauku kubwa ndani yako kwa ajili ya Mungu. Angalia kitabu cha Zaburi ya 42 mstari wa kwanza. Anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Huyu ni Daudi. Kama ayala, passion for God, passion for him. Sio passion kwa ajili ya kuimba, passion for him, not passion to preach, passion for him. Kabla ya kuhubiri inatangulia passion kwa ajili ya Mungu. Kabla ya kuimba, passion for God. Then Mungu anaangalia that passion. That passion. Do you have passion for God? Je, una shauku na Mungu? Intimacy level and desire for God. Passion, intense desire. Kila wakati you worship him, unatembea kuna wimbo unaimba ndani. Ramakuramayana ina marakadosha kabaradias. Nakupenda Yesu. Nakupenda. Yani every moment mtu akisema let us pray now, you can pray. Kwa sababu ya intimacy. Ndani yako umemkumbatia Yesu hivi. Lema kabarama yanama. Unatembea rima korababasha. Unaenda darasani uko busy kwenye kipindi lima kabara. Huko ndani kuna kitu kinawaka. Intimacy. Je, kuna shauku ya Mungu ndani yako? Do you feel that love? Sababu ya kwanza inayopelekea upendo wa kwanza kuwa na nguvu ni ile shauku. Mmeoana, kila wakati mnatamani mkae pamoja, muishi pamoja. Sometimes ukiwa kwenye mahusiano unaambia mke wako au mume wako ambaye mtarajiwa, unaambia mimi nitakuwa na wewe kila wakati, I will stick closer to you. Tunaongea maneno mazito yale, the same words God desire, the same words with the same intensity kama ambao ungeweza kumpa mwanamke. Daudi anasema kama ayala atamanivyo maji ya mto, anasema vivyo hivyo nafsi yangu. Ayala akiwa na kiu yuko tayari kwenda mbali ili akanywe maji. Anatafuta mto uko wapi ili anywe maji. Do you have the passion for God? Je, uko tayari kusema niko tayari kupanda gari niende somewhere nikatafute uso wa Mungu? Kuna wakati nafunga safari naenda mahali nikae niombe, just to pray, not to preach. Sio kuimba. I just want to stay me and God. Me and God. Yaani nikae tu nione nasema rima kabarabara. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Nasoma habari zake, habari za mpenzi wangu. I read them. I pray. I read. I pray.
Kwa kuna wakati Mungu anataka aone ile passion ulionayo. Do you have passion for God? Una shauku na Mungu? Una kiu na Mungu? Je, una njaa na Mungu? Namba 2, kitu gani kinaamua level ya upendo wako wa kwanza kuwa na nguvu? Jambo la pili ni muda unaojitenga na Mungu. Higher level of consecration. Level of consecration. Sometimes you have congested schedule. Ratiba yako imebana. Muda mwingi uko na watu. Je, umetafutaga muda wa kukaa peke yako na Mungu? Hide yourself. Je, kuna muda umetenga kwa ajili huu muda nitakaa peke yangu na Mungu, sitakaa na marafiki, sitamtafuta Rose, sitamtafuta Anna. Huu muda nitakuwa peke yangu na Mungu. Muda wa kujitenga peke yako na Mungu. Ule muda ndio unaoamua kina chako cha mapenzi na Mungu. So Mungu anaangalia upendo wangu mimi na wewe ulijengwa kwenye muda. Unanipa muda gani? Sasa hivi uko busy kwenye Facebook. Sasa hivi uko busy TikTok. Sasa hivi uko busy Instagram. Sasa hivi utaingia YouTube. Sasa hivi utasema ngoja nikamtembelee so and so. Sasa hivi utasema ngoja niende kuangalia game. But you don't have time for him. Hakuna muda ambao umeandika kwa siku kwamba mimi kila siku saa 8 mchana nitakuwa najitenga dakika 20, nusu saa, lisaa limoja niongee na Mungu. You don't have that time. Asubuhi mpaka jioni umekuwa kama mbuzi, unalukaluka tu. Unatoka hapa unaenda hapa. Rafiki yangu, where are you? Twende basi tutoke. Then anasema you don't have consecration. You don't have time that you have consecrated for him. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro na Yohana walikuwa wanaenda saa 9, saa ya nini? Ya kusali. Maandiko yanasema wali-consecrate hiyo saa kuwa ni saa ya nini? Je, do you have time for God? Je, una muda kwa ajili ya Mungu? Je, una muda kwa ajili ya mpenzi wako? Nataka nione nguvu za Mungu. Nataka nione upendo wa Mungu. Je, una muda kwa ajili ya Mungu? Unao muda unaompa? Mbona unawapa marafiki zako muda? Mbona unapigaga simu na mtu unaongea naye lisali moja na maneno yako hayana maana? Sometimes unaongea upumbavu, unaongea uzinzi na uasherati mwanzo mwisho, lakini hakuna muda ambao unampa Mungu. You don't have time for God. Hakuna muda umeutenga kwa ajili ya Mungu. Hakuna siku umetenga kusema hii siku sitatamani chakula, sitatamani kinywaji, hii siku ndampa Mungu. Then Mungu akikuangalia anasema ni kweli unadai kwamba unanipenda mdomoni, unaongea sana mbele za watu kwamba unanipenda, lakini mbona hauna muda uliotenga kwa ajili yangu? Acha unafiki, acha uongo. Sometimes ulitoka huko kwenu, hata mchungaji wako akikupigia simu kutoka mkoani, mwanangu unaendeleaje? Unasema baba naendelea vizuri sana, kiroho changu kiko vizuri. Alafu Mungu akikuangalia hivi anasema mwanangu, kiroho chako kimeferi, mbona umetoboka? Mbona unavuja? Yaani Mungu akikuangalia hivi anagundua ule upendo aliokuwa nao na wewe mwanzo haupo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes usipokuwa na muda huu utagundua roho yako ni very weak. Utagundua kuna tabia zinaanza kushambulia nafsi yako. Kuna mwenendo unaanza kuja ambao sio, is not you. Na ndio maana kuna watu wengi hapa mna tabia ambazo sio, na sio kwamba ndivyo mlivyokuwa toka mwanzo. Why? Kwa sababu kuna mahali mmepoteza. Ni kweli unaimba, lakini kuna mahali umefanya nini? Umepoteza. Ni kweli unasema roho ka, ko, ka, ka, lakini Roho Mtakatifu akikuangalia hivi, sasa mwanangu, mbona unapiga tu kelele? Alafu ule upendo haupo. Unajua kuna maneno unaweza kuongea, nakupenda mke wangu, nakupenda mke wangu, ili tu aridhike. Lakini kuna maneno ambayo you talk, you speak them from the bottom of your heart. Yaani unapoongea you feel it inside. Then the same words with the same intensity, with the same heaviness, Mungu anayataka.
Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Mungu anatafuta kuliona pendo lako la kwanza. Liko wapi? Liko wapi? Liko wapi? Jambo la tatu ni kuvumilia changamoto pamoja naye. Kuvumilia changamoto pamoja naye. Kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa anaongea kwenye mstari wa pili na watatu. Tuangalie mstari wa pili. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako. Sasa hivi hauna patience tena, hauna uvumilivu tena. Umekosa pesa tu, uko radhi kutoa mwili wako ili upate pesa. Pastor, sina hela, kwa nini nisitoe mwili wangu? Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako. Moja ya tabia ya kanisa la Efeso ilikuwa ni subira. They were ready to wait. God, I will wait. No matter what, I will wait. Kama mtu anakupenda atakuwa tayari kukusubiri. Hiyo ni kwenye kaida ya maisha ya dunia. Je, are you ready to wait for him? Watu wengi sasa hivi tunataka miujiza ya popcorn. Pupupu. Kama haijatokea hiyo miujiza, basi na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako. Do you have long suffering for him? Kuna watu wasipoona mambo kadhaa kanisani wanaondoka kanisani. Hapana, haiwezekani, wako vile bana. Hapana. Nitaka kanisa letu bana liwe hivi, liwe hivi, liwe hivi. Do you have long suffering? Are you ready to wait for him? Nataka Mungu unipe hela haraka haraka. Hajakupa bado. Are you ready to wait for him? Kuna wakati nilikuwa naona marafiki zangu wanafanikiwa, napanda magari yao, lakini nikwambie kweli, sikuwahi kuchanganyikiwa na magari ya rafiki zangu. Wamefanikiwa, wananyomi ya watu. Sina watu, hata kanisa sina. But I was ready to wait for him. Mambo yangu hayaendi sawa. I was ready to wait for him. Kwa aibu, bora nipotelee kwenye aibu lakini niwe na Yesu. Bora nipotelee kwenye kuchukiwa lakini nipo na Yesu. Bora nionekane wa kawaida lakini niko na Yesu.